Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya 4 ya mwaka A wa Kanisa. Na leo tafakari yetu tunaipa kichwa cha habari, maisha ya furaha. Masomo yetu ya leo yanatuonesha jinsi ya kuishi maisha ya furaha. Namna ya kuipata furaha hii ni kinyume kabisa na jinsi dunia inavyofikiria. Furaha hii inaenda kinyume kabisa na mapigo ya dunia. Dunia inakwambia hakikisha jimwambafai, tafuta kila namna ili uweze kupata pesa ufurahie. Yaani hata kama umesukuma maskini huko wewe, alimradi una enjoy, huna haja ya kuhangaika, wala usihangaike na watu maskini ambao wanakuletea shida zao ili usije ukakosa furaha. Lakini furaha hii tunayoiongelea leo ni tofauti, inaenda kinyume kabisa na mapigo ya dunia, ndugu zangu. Namna ya kuipata furaha hii ni kinyume mno kabisa na dunia. Wengi tunafikiri kwamba umaskini, upole na kunyanyaswa havileti furaha maishani. Lakini wengi tunaamini kwamba upambanaji na kupigana, kupinga pengine unyonyaji unatuletea maisha ya maumivu tu. Lakini hapana. Kufanya hivyo inaleta furaha. Unapotetea haki, unaposimama kwa ajili ya ukweli, unapotetea wanyonge, haya ndio mambo Mungu anayapenda. Wengi wanafikiri utapata adha tu na kutafutwa, namna wengine anataka kukuua na nini, lakini hapana, kuna furaha yake. Haya ndio Mungu anayoyapenda. Yesu alivyokuja akaanza kukemea dhambi, watu hawakumpenda, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anawasaidia watoke kwenye maangamizi ya shetani, kwa sababu mwisho wa yote ni maumivu makubwa. Lakini Yesu akikwambia toka huko na ukatoka, mwisho wa yote ni furaha iliyo kuu, sio tu katika dunia hii, lakini katika ufalme ujao. Somo la kwanza linatuhimiza kwamba umaskini wa roho utatuongoza kwenye furaha. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Sefania sura ya 2, pale tunaona mstari wa 2 na sura ya 3 kuanzia mstari wa 12 mpaka 13. Na ukiangalia somo hili ni Sefania alikuwa anawaeleza Wayahudi. Kipindi hicho ilikuwa ni karne ya 7 kabla ya kuzaliwa Kristo. Yeye anawaambia kwamba wale walio wanyonge, wale walio maskini wasifikiri kwamba Mungu amewaacha. Waendelee kutetea haki, waendelee kusaidiana, waendelee kupenda wanyonge, wasiachane. Kwa sababu siku hiyo ya hukumu itakapokuja, Bwana atawanyanyua, Bwana atawapa furaha iliyo kuu. Pengine katika jamii hii kulikuwa kuna wanyanyasaji, kuna matajiri ambao walikuwa wanatesa maskini, na pengine hata maskini walitamani na wao waingie kwenye hilo kundi ili na wao wakifanikiwa waendelee kunyanyasa maskini wenzao. Lakini Nabii Sefania anawaambia waendelee kumtumainia Mungu hata katika unyonge wao, hata katika umaskini wao, hata katika udogo wao. Siku ya mwisho hakika Mungu atawapa baraka. Siku ya mwisho wale waliosimama katika haki, wale waliosimama katika kumtetea Mungu na kuonyesha upendo kwa wenzao, hakika hawa watapata furaha. Ndugu zangu, somo la pili, Mtakatifu Paulo anatujulisha kwamba uchaguzi wa Mungu ni tofauti na uchaguzi wa mwanadamu. Namna Mungu anavyochagua ni tofauti kabisa na wanadamu tunavyofikiria. Mungu anachagua wanyonge katika jamii na dhaifu mbele ya uso wa ulimwengu ili kuwanyenyekesha wenye majivuno. Tukijaribu kuangalia namna Mungu anavyofanya kweli, utagundua kweli Mungu huwa anaenda kinyume kabisa na mipango ya binadamu. Tukumbuke hata tukio la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati Wayahudi wanasubiria Yesu pengine atokee kwenye mawingu, Masiha aje akiwa na tarumbeta na malaika, tetemeko pengine na mshtuko hali ya juu, lakini yeye anaenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Chini kabisa, yani anawapiga chenga. Yani anaenda kinyume kabisa. Na ndivyo ilivyo. Sisi kwenye jamii tumewaona watu ambao wametoka kwenye familia za chini kabisa. Hatukuwahi kuwaza kama hao watu watakuwa hivyo. Lakini unashangaa Mungu anamtoa mtu kutoka kwenye mavumbi chini kabisa, zile sehemu zilizodharaulika ambazo yani hata huwezi kudhania kabisa. Unashangaa baadaye anamleta juu, kila mtu anaanza kushika mdomo, hey, kumbe ni hivyo. Ndio maana kuna usemi wazee unaosema wakati Mungu anapika huwa chungu hakitoi moshi. Mungu anawaandaa watu kutoka katika kila familia, kuna ambaye ameandaliwa. Kila familia kuna mtu ameandaliwa kuifuta aibu hiyo familia. Kwa hiyo sisi ndugu zangu tuheshimu watu. Hatujui Mungu anampika mtu kuwa nani. Hatujui Mungu anamwandaa mtu kuwa nani.
Kwa sababu mipango ya Mungu ni tofauti kabisa na ya binadamu. Tuwapende watu wote kwa sababu wote ni wa Mungu. Mungu anawaandaa. Tutakuja kujisikia aibu tutakapowanyanyasa wale walio wadogo, tutakapowakuta Mungu ameshawaweka kwenye eneo ambalo amewaandalia. Na Mungu akishawaweka pale, hata tunune, hata tukatae, hata tuchukie, hatutaweza kufuta hiyo hali, kwa sababu ni Mungu ndivyo alivyoamua. Kwa hiyo uchaguzi wa Mungu ni tofauti kabisa. Tunachotakiwa sisi ni kuwa kama Daudi. Nakumbuka kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7. Daudi alijitazama baada ya kuona Mungu alipomnyanyua, akasema mimi ni nani na nyumba yangu ni nini mpaka umenichagua niwe mfalme, nimekuwa juu hivi? Nakumbuka tena maneno ya mama yetu Bikira Maria. Anasema umeutazama unyonge wa mjakazi wako mdogo, umemnyanyua kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Ndivyo Mungu anavyofanya. Yeye wale walio wanyonge, wale walio wadogo kabisa, Mungu huwapandisha juu, huwaleta juu. Ndivyo Mungu anavyofanya. Kwa hiyo unyenyekevu, udogo, hali ya chini, yani inamvutia Mungu kufanya kazi na wewe. Mungu hafanyi kazi na watu wenye majivuno. Mungu hufanya kazi na watu wanyenyekevu. Kwa hiyo sisi, ndugu zangu wapendwa, tutambue kila mwanadamu unayemwona Mungu anafanya kazi ndani yake. Kuna kitu Mungu anakiandaa. Tunachotakiwa ni kuyapokea mapenzi ya Mungu. Wapo watu ambao wamewakataa baadhi ya watu ambao Mungu amewanyanyua. Tumetafuta namna ya kuwamaliza, lakini unashangaa Mungu akikataa, akisema mimi nitamlinda mtumishi wangu, tutaishia kuwa kama Sauli aliyekuwa anapambana na Daudi. Mwishoni Sauli akaishia kujiua yeye mwenyewe. Ndivyo itakavyokuwa. Wale ambao Mungu amewachagua, hata tufanyije, tunaweza tukatafuta namna ya kuwachafua, tukatafuta namna ya kuwasingizia, tukatunga stori za kuwachafua, pengine hata tukatuma kwenye mtandao huko, lakini Mungu kama amemchagua alete ujumbe wake, amemchagua yeye. Tunakumbuka wa Mafarisayo na waandishi walivyopambana na Yesu, kaishia mpaka kumuua, lakini akafufuka. Ndivyo itakavyokuwa kwako utakapoamua kupambana na mtu mwema. Mtu mwema atakushinda tu. Wewe jaribu kuchimba shimo la taka juu ya jina lake, weka matakataka yote unayotaka kuweka, lakini nakwambia kama Mungu amemchagua apeleke ujumbe wake, hutaweza kuzima. Utaruka ruka, lakini kadri unavyoendelea kuruka ndivyo unavyoendelea kuaibika zaidi. Katika somo la Injili tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akieleza kuhusu zile heri, heri 8 katika kitabu cha Mathayo sura ya 5. Tunaona Yesu anatupitisha kwenye heri. Heri ni neno la baraka. Kinyume cha heri ni ole. Sisi tuombe kupata heri. Kwa Wayahudi wao walikuwa na heri zao. Walifikiri kuwa na nyumba nzuri, kuwa na afya njema, kutokuwa maskini, hiyo ni heri. Lakini Yesu anatoa heri tofauti ambazo zinaenda kinyume na mapigo ya dunia. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatupitisha kwenye heri. Anatufundisha njia sahihi ya kuingia kwenye furaha. Furaha zitakazotuongoza kwanza katika uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na wenzetu. Heri hizi zinaonesha wazi kwamba sio mwanadamu anayeongoza kwenye furaha bali ni Mungu. Sio mambo ya kibinadamu, ni Mungu ndiye anayetuongoza kwenye furaha iliyo kamili. Wapo matajiri wengi wenye mali, wengine wenye vyeo, lakini hawana raha, hawana amani, hawana utulivu, kwa sababu hivyo vitu pengine walipata kwa dhuluma, wamemwaga damu. Hivyo vyeo walivyo navyo ni vya damu, vinanuka damu, hawana raha, wanaishi kwa wasiwasi na mahangaiko. Lakini hii heri wale ambao wanawapenda maskini, wanapenda wanyonge, wanaongea na wenzao vizuri, unaishi kwa furaha. Na hii heri ya namna hii inatoka kwa Mungu. Kama Musa alivyowaongoza Waisraeli kuvuka bahari ya Shamu na kuwapa sheria ya Mungu katika mlima Sinai ili wapate kuelekea katika nchi ya ahadi, ndivyo na Yesu anapanda mlimani leo kutangaza sheria mpya, sheria ya ufalme wake. Heri hizi ni barabara za kuelekea mbinguni. Kila barabara utakayoitumia katika hizi heri 8, moja wapo itakupeleka tu mbinguni. Kwa hiyo sisi tukubali kutembea katika hizi barabara za kuelekea mbinguni. Heri hizi zinaashiria ukamilifu wa agano la Mungu alilomwandalia Abrahamu, kwamba kupitia uzao wake mataifa yote yatapokea baraka za Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3 na hata sura ya 22 mstari wa 18. Heri hizi zinatufunulia njia ya kimungu na malengo ya maisha yetu. Kujitahidi kwetu, ndugu zangu, kote kunapaswa kuwa na fadhila hizi. Heri hizi zipo katika mtiririko wa pekee, Kuanzia heri ya kwanza ambayo ni heri maskini wa roho, Mungu amechagua kuwabariki wanyonge na wadogo, wale wanaoonekana wajinga na wasiopendwa katika macho ya dunia. Maskini wa roho ni wale wanaofahamu kwamba hawawezi kufanya chochote na kufanikiwa pasipo huruma na neema ya Mungu. Sisi tupo katika kipindi ambacho tunavutwa sana na raha na kujidhihirisha kwenye starehe za dunia, kwamba kuwa na mali nyingi na mafanikio makubwa ndiyo heri. Lakini ukweli ni kwamba hatujawahi kuridhika, na kila kukicha tunahangaika, tunapambana, tunataka tujikusanyie. Hatujawahi kuwa na furaha. Kila siku tunapata vitu, tunajikusanyia vyote vyote, lakini hata havitutoshi na wala hata hatujafika mahali tukaridhika. Lakini unapokuwa na Mungu ni kila kitu. Mungu ndiye tajiri. Nakumbuka Daudi alivyosema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa, sintapungukiwa. Yaani Bwana ndiye tajiri, ni kama vile Bwana ndiye tajiri yangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana akishakuwa kwako, unapungukiwa na nini? Ndio utajiri wote, ndio kila kitu. Kwa njia yake vyote vimefanyika, ni vya kwake. Kwa hiyo ukiwa naye una vyake. Kwa hiyo sisi hili ndio tunalolisahau. Tunahangaika kweli na vitu, tunamsahau Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nakumbuka Jumapili iliyopita ya neno la Mungu. Masomo yaliongelea kuhusu wito wetu wa pamoja na namna ya kuwa wafuasi, kusikiliza neno lake na kumfuata Mungu. Tumepewa wito wa kuwa mwanga wa ulimwengu. Na leo ndugu zangu, Yesu anatupa mwanga, maneno ya uzima wa milele. Tunapewa barabara za kuelekea mbinguni. Ni njia ya kuelekea kwenye maisha ya furaha ambayo ni maisha ya uzima wa milele. Lakini ni pale ambapo tu tutafungua mioyo yetu kwa Yesu tunaweza kupata furaha na kuridhika katika maisha haya. Heri ni kipimo kamili cha maisha ya furaha na zaidi sana maisha ya Kikristo. Heri zinatuita kwenda sehemu yenye furaha kamili. Tunapaswa kuwa jasiri na kuwa tayari kwenda kinyume kabisa na yale ambayo ulimwengu unatufundisha ili tuweze kusimama imara. Hizi heri tukizifuata tutafika kwenye neema, hata sala zetu zitajibiwa. Yapo mambo ambayo tusipoyafanya hatuwezi kupata hizi baraka, au tukiyafanya tutaziba baraka za hii heri. Yapo mambo ambayo tukiyaendekeza hata sala zetu mbele ya Mungu hazitajibiwa. Mojawapo, kitu cha kwanza, kutokusamehe. Kutokusamehe kutafanya ushindwe kuishi maisha ya heri. Na hatusamehi kwa sababu tu tunasamehe kwa sababu Mungu ametuambia mwasamehe wenzenu, msipowasamehe mimi sitawasamehe dhambi zenu.